Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Hatma ya uendelezi wa ujenzi wa bomba la mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki waniginia huku bunge la bara Ulaya likiuwekea kizingiti. Baada ya shirika la fedha la kimataifa IMF laanza mchakato wa ukaguzi baada ya ombi la Ghana kutaka kukwamuliwa na mkopo wa dola bilioni 3. Kisha tunamulika mchango wa wanawake waliopokea mafunzo darasa ya kifedha kwa chumi za Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So Dakta, hujambo popote ulipo, karibu kwa toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Na katika wimbi jipya la matukio ambalo huenda likaleta zuio katika utekelezwaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, kampuni ya totalenegeries inayofadhili mradi huo inatarajiwa kujibu mashtaka ya kukiuka sheria za mazingira na haki za kibinadamu mbele ya bunge la Umoja wa Ulaya huko Brussels Oktoba 10 mwezi ujao. Uganda na Tanzania zote zimetupilia mbali madai katika uamuzi wa hivi majuzi uliopitishwa na bunge la bara Ulaya kwamba mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki utagharimu dola bilioni 20 unatekelezwa kwa kukiuka viwango vya mazingira na haki za kibinadamu. Kulingana na naibu spika wa bunge la Uganda Thomas Tayebwa, EACOP itawasilisha ama itawakilisha tu asilimia 0.5 ya hewa ukaa duniani ikilinganishwa na jumla ya hewa ukaa ya bara Ulaya duniani ambayo ni zaidi ya asilimia 10. Kwa mujibu wa waziri wa nishati wa Tanzania January Makamba, tayari nchi hiyo ishalipa dola milioni 80 kati ya dola milioni 308 ambazo zinatakiwa kuchangia mradi huo. Kati ya hizi karibia dola milioni 11 zitaenda katika kuwalipa fidia wananchi walioathirika. Kwa hiyo ni nini kitakachofuata kwa bomba la kilomita 1400 ambalo linajengwa kwa sasa? Na mawali nimezungumza na Omar Elmawi, mratibu wa kampeni ya Stop EACOP. Nilianza kwa kumuuliza ni athari gani zitakazotokana na uamuzi wa bunge la EU la kuweka zuio kwenye mradi huo. Tumsikize.
Kwa kweli athari yake ni kubwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona kwamba bunge hili la Europa limeweza kuangalia masuala haya muhimu ambayo yanaathiri sehemu yetu ya Afrika Mashariki. Mradi huu wa EACOP ama East Africa Crude Oil Pipeline wameweza kuangazia masuala kama haki ambazo zimeweza kuathirika, watu kushikwa kiholela, mashirika ambayo yamezungumzia kwa kusema kwamba mradi huu ni mbaya kuweza kufuatiliwa na wakijaribu kuhakikisha kwamba mashirika haya hayawezi kuendelea kufanya kazi katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Sio tu kwamba uko na matatizo mengi, lakini hata jinsi ambavyo umefikiriwa, kuna siri nyingi ambazo zimekuja nyuma yake, na jambo hili linaonyesha kwamba sio mradi ambao kweli utasaidia kupeleka mbele kiuchumi nchi zetu za Afrika Mashariki.
Naam, Elmawi, kwa wale ambao tayari labda walikuwa wameshaanza kunufaika kutokana na ujenzi wa mradi huu, kutokana na labda ajira, labda wataathirika kivipi wao?
Kusema kweli, kama kuna yeyote ambaye ameweza kupata faida kwa mradi huu si wingi, ni kidogo. Na mradi huu wa EACOP ukiangalia kwamba watu watakaopata ajira wingi ni watu wa kutoka nchi za nje, kwa sababu hatuna ujuzi katika nchi zetu za Afrika Mashariki kuweza kuandika watu katika nchi zetu. Na pili, tumeona kwamba kuna njia zingine mbadala za kutengeneza umeme ama rutuba ambazo zitahitajika, ama energy ambayo zitahitajika, ambayo tunaweza kutumia umeme kama kupitia jua na upepo, ambao utaandika watu wengi zaidi na utahakikisha kwamba hakuna madhara kwa watu, kwa mazingira na pia kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, Elmawi, kwa kiufupi, Tanzania na Uganda zinaweza kushirikiana kwa pamoja ili kuhakiki kwamba pande zote mbili zinanufaika kupitia mradi huu iwapo utaendelea?
Tumeona kwamba mradi huu jinsi kandarasi ilivyoweza kuwa negotiated, utapata kwamba asilimia 70 ya mradi huu umeenda kwa makampuni na ni asilimia 30 pekee ambayo imeenda kwa nchi za Tanzania na Uganda. Kwa hivyo nchi hizi mbili ambazo ndio zinatoa resource hii wanakuwa ni Shareholders katika resource zao wenyewe. Kwa hivyo ni muhimu watu wajue kwamba kama kweli tunataka kuendeleza nchi zetu za Afrika Mashariki na watu wake, basi ni lazima tuwe kwa mara ya kwanza wachoyo, tuangalie kwanza, tujifikirie sisi wenyewe na tujifikirie ni nini ambayo tutaweza kufanya tuhakikishe kwamba watu zaidi ya milioni 600 katika Afrika yetu hii wamepata umeme ambao watahitaji.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kenya ipo tayari kununua mafuta kutoka Urusi kama kati ya hatua ya kupunguza bei ya mafuta nchini humo. Rais wa Kenya William Ruto aliambia BBC kwamba kwa sasa Kenya inazingatia njia mbadala zilizopo ikiwa ni pamoja na maboresho ya mahusiano ya moja kwa moja baina ya serikali kama hatua ya kuleta gharama ya mafuta chini. Alafu shirika la fedha la kimataifa IMF limeanza mchakato wa ukaguzi baada ya ombi la Ghana kutaka kukwamuliwa na mkopo wa dola bilioni 3, hatua ambayo imepelekea rais wa Ghana Nana Akufo-Addo kushutumiwa kwa sera za kiuchumi alizoratibisha. Mashirika ya ukadiriaji ya S&P na Fitch tayari yameshusha daraja la ukadiriaji wa mkopo wa muda mrefu wa Ghana, kumaanisha kuwa nchi hiyo inaweza kushindwa kulipa deni lake. Alafu mamlaka ya vyombo vya habari nchini Ethiopia imeanzisha sheria mpya inayowezesha serikali kusitisha uchapishaji au utangazaji wa kipindi kinachochukuliwa kuwa hatari kwa usalama wa taifa. Sheria hiyo ambayo imeanza kutekelezwa mwezi huu inatoa mamlaka kwa serikali kudhibiti jinsi vyombo vya habari vinapaswa kufanya kazi wakati wa matukio ya kitaifa. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde mchango wa wanawake waliopokea mafunzo darasa ya kifedha kwa chumi za Afrika. Na mwafikiaji wa fedha miongoni mwa wanawake unakosa uwiano ukiwa wa chini mno. Na takwimu kutoka kwa kampuni ya Oxfam zinaashiria kuwa athari za Uviko 19 zipelekea zaidi ya wanawake wakipoteza dola bilioni 800 kama mapato duniani kote ndani ya mwaka 2020. Na kulingana na Benki ya Dunia, Afrika ina asilimia 37 ya wanawake ambao wana akaunti za benki ikilinganishwa na asilimia 48 ya wanaume. Japo idadi hiyo ni ya chini mno kwa jinsia zote mbili, pengo kubwa limekuwa likiongezeka kwa muda sasa. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo inakadiria kuwa hatua ya kutofanya wanawake kuwa sehemu ya sera za kitaifa inagharimu mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara jumla ya dola bilioni 95 kila mwaka. Kwa kuleta usawa huu wanawake, uchumi wa Afrika huenda ukarekodi asilimia 10 kwa jumla lake, kwa jumla la pato la kitaifa, hii ikiwa ni dola milioni 315 ifikapo mwaka 2025. Aidha, juhudi endelevu za kuhakiki usawa wa kijinsia sawa na sehemu ya jamii iliyo katika hatari mno zimekuwa za kujikokota. Awali nimezungumza na Masi Wafula ambaye ni meneja wa uhusiano katika kampuni ya Inkomoko. Nilianza kwa kumuuliza, je, ujuzi wa kifedha unachangia kivipi ukosefu wa usawa wa kijinsia?
Unachangia kwa kiwango kikubwa. Tunapoangalia dunia nzima, uchumi ambazo zinaendelea, zile zilizokomaa, ni jambo ambalo wanawake ama kila mtu bado hatujaweza kufaulu kwa sababu tunapata uongozi za shirika nyingi, wanawake hawako, rasilimali ni chache na hatujaweza kabisa kutilia hili jambo maanani.
Na mbona wanawake na watu ambao wako katika matabaka mengine wanaonekana ambao ni dhaifu wanaondolewa ama wanachujwa kabisa katika swala zima la mifumo ya kifedha na hatimaye kunyimwa nafasi katika masoko?
Wananyimwa nafasi kwa sababu ukiangalia maarifa kuhusu akiba, maarifa kuhusu uwekezaji, kumekuwa na vizingizio vingi sana ambazo wanawake kusema ukweli wamepitia changamoto. Kuna vizingizio hali ya riba, kuna vizingizio ambazo zinaongelea mambo za usajili, na utapata akina mama ni muundo msingi wa kila jamii. So mambo ni mengi, lakini hawajatiliwa maanani kabisa.
Na je, mnaziba mianya vipi ambayo ipo wazi ya kuweza kujumlisha wanawake na wale ambao ni wanyonge kidogo katika swala zima la uwezo wa kifedha?
Shirika la Inkomoko tunatumia zana za kisasa kupeana maarifa, tuhakikisha kwamba tunapeana mikopo ambayo tunapeana riba ya chini sana. Ukiangalia katika hii sehemu ya uwekezaji sisi tuko chini sana. Tunahakikisha kwamba kina mama wamesaidika ama wamefaulu.
Masi, kwa kifupi zaidi, ni mikakati gani ambayo inapaswa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unaafikiwa kwa wanawake ambao wapo katika sekta hii ya kufanya biashara?
Inabidi tuwe na mikakati ya ushirikiano wa karibu katikati ya serikali na shirika za kijamii, na pia inabidi tuwe na mfumo wa kupeana maarifa ama knowledge katika jamii. Vizingizi mingi sana ambazo zimeweka ni wanawake pia unapata mara mingi hawajui nafaa kupata mkopo napata wapi, ile information haipo kabisa kwa undani. Alafu pia unapata inafaa kina mama watengewe fedha maalum ama watengewe rasilimali maalum ili waweze kufaulu, kwa sababu kusema kweli kina mama wanapitia changamoto mingi sana na itabidi pia waangaliwe kwa kimakini sana.
Naam, tuelekee hadi Uingereza ambapo tunakutana na bondia bingwa wa zamani Francis Ampofo aliyezaliwa nchini Ghana. Alikuwa mashuhuri katika miaka ya 199 na baada ya kustaafu alinunua shamba la kuku ambapo huzalisha maelfu ya mayai kila siku.
I was born in Ashtown, Kumasi.
Nilizaliwa Ashtown, Kumasi.
Didn't really know my mum that well because she came here when I was 3 years old to work on the NHS.
Sikumjua sana mama yangu kwani alikuja Uingereza kufanya kazi NHS wakati mimi nikiwa na miaka 3.
Then I moved in with my grandmother, and that's where reality started.
Kisha nikaanza kuishi na bibi yangu. Hapo ndipo nilipoanza kuona uhalisi wa maisha.
When I first came to this country, my mum doesn't know this, but I really wanted to go back to Ghana because I hated it.
Nilipokuja Uingereza kwa mara ya kwanza, mama yangu hakujua hili. Nilitaka sana kurudi Ghana kwa sababu sikupenda kabisa maisha ya hapa.
Because it was like prison to me.
Ilikuwa kama niko gerezani.
In this country, it's different.
Katika nchi hii ni tofauti, unafungiwa ndani ya nyumba wakati wote.
You are locking all the time. You're inside the house. In East London, if you cannot defend yourself, you get picked on.
Maisha ya London Mashariki, kama hujui kujilinda mwenyewe unaonewa, hasa ukiwa mvulana.
Yeah, they'll pick on you, especially the boys.
Hivyo akajiunga na mchezo wa ndondi.
Yes, and I got these belts.
Nikapata mikanda hii.
Alishinda mikanda minne, akakosa mmoja tu kufikia ubingwa wa dunia. Angependa kufikia kiwango hicho.
It's not regret, but I thought I was deserved to have.
Sijutii sana, lakini nahisi ilikuwa haki yangu niwe nao.
Definitely one of them. I mean, now I could never call myself a former world champion.
Kwa sasa siwezi kujiita mwenyewe bingwa wa ndondi wa dunia.
Je, alikuwa mcheza masumbwi wa aina gani?
I was more. I wasn't a boxer.
Naweza kusema nilikuwa mpiganaji wa uhakika, nilikuwa mcheza ndondi ninayeshambulia kwenda mbele, sikuwa narudi nyuma.
Too short to be a boxer. I was a fighter type where I go forward. I hardly step back.
Nilikuwa nashambulia tu kama Mike Tyson.
No, not technical at all. I was a bit like Mike Tyson type of fighter.
Sasa amekuwa mfugaji mkubwa wa kuku maeneo ya vijijini Uingereza.
Na iwapo ilikupita, mamia ya waandamanaji walijitokeza kushiriki maandamano katika mji mkuu wa Tunisia Jumapili kufuatia kupanda kwa mfumuko wa bei ya bidhaa na uhaba wa chakula, huku nchi hiyo ikiendelea kukumbwa na mzozo wa kisiasa unaoendelea. Mfumuko wa bei umefikia karibia 9% huku wananchi wengi wakidai uwepo uhaba wa baadhi ya vyakula ikiwa ni pamoja na sukari, maziwa na mafuta ya kupika. Mwisho mwa mitikasi hii leo ni Lynace Mwashighadi, panapo majaliwa.